Njoo.
Nini sasa wewe tulia? Nini?
Sikiliza, hapa tuna muda wa kupoteza. Yule jamaa akashakuja kanasa.
Wewe kweli?
Ustazi, tuondoke basi.
Subiri, subiri. Tulia. Subiri kwanza wewe. Nakupiga wewe. Mimi nina hasira. Kila siku bibi yako wewe unajua kabisa bibi yako kabisa halali. Usingizi halali. Eh? Wewe unajua kabisa.
Ustazi, hadi unageuza. Peleka kichwa basi.
Tulia. Wewe niache mimi. Mimi leo nataka nimkomeshe. Nataka nimuoneshe.
Tayari hapo ustazi. Ondoka.
Sikiliza, subiri kwanza basi. Unaona kisha haraka haraka. Nisikize kwa makini sawa? Mimi nataka nimfunze dunia nzima hii wanijue kama mimi ni nani, mimi ni mshenzi. Sio tumeelewana? Ndio baba. Sikia, twende. Usiwe
Sikiliza. Sonia. Ajivishe mtungi wako jua kwenye kichwa. Eh.
Changamka. Msichana mzuri, eh? Maadili umelelewa vizuri, lakini unafanya mambo ya kishenzi, eh? Mpaka bibi yako hapa anapagawa, anachanganyikiwa, mpaka kakako pia anapagawa. Kwa sababu gani? Huyu kila kitu anakuchanganya wewe. Kweli kabisa. Eh? Kijana, nisikize kwa makini. Leo sina muda wa kupoteza. Tena leo ni lazima tukuozeshe ndoa ya Mwajala na ndoa ya Mtepa, kwa sababu wewe ni tabia yako unaonekana kabisa wewe ni kwa hiyo toto za watu. Sasa leo umejikanyaga.
Lakini shehe, naomba unipe nafasi kidogo nizungumze. Mimi sio kwamba mimi ni mchafuzi. Mimi nina mapenzi kabisa ya dhati na Sonia. Na kufanya hivi ni kwa sababu tu ya mapenzi, lakini sio kwamba kwa sababu mimi ni mchafu kiasi hicho kama ambavyo unazungumza. Naomba nipe nafasi, mimi nitakuja kufanya ndoa kubwa, kwa sababu mimi nina familia na wazazi na marafiki pia wanahitaji kusherekea. Hii ni fedheha kwangu. Naomba unisaidie kwa hilo, naomba.
Kama ungekuwa unalijua hilo mapema, ungefika masharti yote, kwa sababu mtu ana wazazi na pia leo una wazazi. Hivi unadhani kirahisi rahisi kabisa? Sasa leo hakuna muda kupoteza, ni lazima leo tukuozeshe. Nikiwa kama mimi ustazi, na wananitambua kabisa, ustazi naitwa Dharau. Bwana Muhammad, mpe mkono. Bwana Mkango, wewe Mkango, mpe mkono huyo.
Jamani, shemeji yangu Mpayu.
Kulikoni? Mbona tena asubuhi asubuhi na furaha namna hiyo? Kuna nini tena?
Kaka mbaya wewe. Mpayu hata wewe. Wewe wakushinda kuja mimi kwenye shughuli yangu.
Shughuli yako?
Shughuli yako, harusi yangu na rafiki yako.
Rafiki yangu gani? Mbona unanichanganya?
Una rafiki gani mwingine zaidi ya Mkango bwana Mpayu?
Eh?
Ehe.
Mkango.
Huyo huyo kasoro wewe tu.
Mkango hawezi kufunga ndoa bila kunitaarifu mimi, rafiki yake.
Ndo nashangaa nikasema huyu Mpayu ndugu yangu mimi kindaki ndaki Mpayu na mimi pete na kidole Mpayu kushinda kuja katika harusi yangu mie Mpayu kwa ubaya gani? Na kama Mungu asema tutakutana, sababu milima ikutane, si binadamu tumeonana leo Hamad. Ndio ilinoga tu.
Kiukweli mimi taarifa imenishangaza sana.
Habari ndio hiyo shauri kwa bi harusi.
Haya sawa bwana, hongera. Mimi nitaongea nini?
Ukikutana naye atakupa habari yake.
Jamaa mbaya huyu jamani. Mimi kwa urafiki wangu mimi na yeye kweli anaweza kuwa bila hata kunipa taarifa mimi. Haki ya Mungu, kama urafiki wenyewe ndio huu.
Kulikuwa ni mpaka machozi. Eh? Vipi?
Sonia, inafikia wakati mpaka mimi najuta kwa nini nimekuwa na wewe mpenzi wangu. Ingawa wewe ndio mwanamke ambaye mimi ninayekupenda katika maisha yangu. Si muda mrefu nimetoka kuongea na bibi yako maneno mazito sana.
Na leo tena.
Ananiambia kwamba mimi sifai kuishi na wewe kwa sababu sina huduma na wewe. Na ameniambia kuanzia leo nianze kulipa kodi ya nyumba humo ndani. Maneno machafu sana amenipa.
Basi sawa. Usijali. Si hilo tu. Mimi nitaka na bibi nitaongea naye. Wewe hata usikupe shida. Usikie bwana ukahuzunika unalia hapa unauzuba huzuni kitu gani sasa?
Lakini sasa tutaishi hivi mpaka lini Sonia? Mbona mimi nakuwa sina amani basi?
Usijali, mimi nitaongea naye, nitaongea naye. Usijali.
Kweli.
Nitaongea naye. Ushamaliza?
Katika vitu ambavyo mimi kwa upande wangu siwezi kushauri kwa ushauri mwingine wa tofauti wowote, ni kwa sababu hili swala mimi uliponiambia, kiukweli ndugu yangu upo katika mtihani mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi hauna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo umenieleza, usipofanya maamuzi magumu, mimi nina uhakika hauwezi kuwa na mwisho mzuri. Na siku zote maamuzi magumu ndio yanamfanya mtu aweze kuwa huru katika maisha yake. Sasa mzee, unataka kufanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu baki? Fanya kitu kwa ajili ya kufurahisha familia yako. Mimi nadhani ukifuata ushauri ambao mimi nimekushauri, na uhakika yani 100% utakuja kunipa majibu. Utapata furaha yako pamoja na familia yako. Yaani namaanisha mkeo. Si unanielewa? Yaani usikae yote ya nini wakati kitu kidogo tu yani cha kufanya. Unafeli wapi ndugu yangu? Eh?
Binafsi mimi nimekuelewa sana Mpayo. Na umekuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu na ni mtu ambaye unanishauri vitu vingi sana. Lakini pia Naumia sana katika mahusiano yangu ambayo niko mimi na Sonia sasa hivi. Sikutegemea kama itakuwa hivi, lakini pia niseme tu nitazingatia yale ambayo ulionishauri. Nitayafanya kama ipasavyo ili niwe huru katika mahusiano yangu. Na kuahidi nitafanya hivyo.
Basi sawa. Mimi nafikiri ukifanya hivyo utakuwa huru katika maisha yako. Maana usije ukafikiri labda mimi nakushauri ushauri ambao hauna maana kwa sababu tu ulinifanyia kama mchezo, unaoa ndugu yangu bila hata kunishirikisha.
Mimi niliona kwamba inaweza ikawa ni faida kwangu. Kwa hiyo ilivyokuja na mimi nikapiga.
Afu ukanitupia kule au vipi? Basi sawa, wewe kuwa happy mzee. Kila kitu kitakaa.
Haina shida ndugu yangu.
Basi poa.
Mimi nashukuru sana. Ila nitalifanyia kazi.
Haina shida. Mimi nafikiri pa kukutana kuanzia kesho nishapafahamu tayari.
Haina shida.
Poa poa. Maamuzi magumu ndo muhimu mzee.
Haina shida.
Haina shida, poa.
Naona leo umerudi mapema, umefurahi, una raha.
Shoga yangu. Kwani ilikuwaje shoga yangu? Maana huyo mwanaume nimemkuta anatoka chozi hili shoga yangu.
Kwa mineno niliyompakia, nimempakia ile ngumi, nikamwambia ha, unataka kulala bure? Ati anataka wewe uhangaike ulete hapa ale. Kulala nalala bure, nyumba yetu, kitanda bure.
Shoga yangu, bibi yangu, yani umenifurahisha balaa. Yaani bibi mwendo huo huo ongeza mpira mpira. Kwa sababu haiwezekani mwanaume kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi kalala mguu juu mpaka saa 12 jioni jua linapozama magharibi, yeye hataki kuamka, hataki kwenda kazini. Hivi inawezekana hiyo shoga yangu?
Ah, nimemshindia, unachezea mikwega wewe, nimemshindia.
Mwendo huo huo bibi.
Oh, simwachi mtoto wangu mzuri kama wewe, kama Mwarabu. Nimempa bure bila hata senti tano, alafu linataka kulala tu lile bure, lilale bure. Uliona?
Shoga umejua kumkomesha. Mwendo huo huo na mimi nitaendelea kumtia hivyo hivyo shoga yangu.
Na na umembusubusu, umempetapeta.
Kama kawaida ambaye mpenzi wangu nyamaza tena mimi nitaongea na bibi yangu.
Ah, mimi nakujua mjukuu wangu.
Ngoja kusaidie sufuria alimalizia mwenyewe.
Haya bwana.
Wewe nendaga tu.
Umelikomesha.
Tumelikomesha. Ayo we, ndo roho yangu hiyo.
Yaani kwa jinsi ambavyo ulivyonihadisia, binafsi siwezi kulaumu chochote kuanzia sasa. Kwa sababu kabla ya kuniambia, unajua nilikuwa nishakuchukulia mtu wa tofauti sana. Yaani nikasema huyu mshikaji wangu tena imekuwaje mpaka anaweza kufanya vitu kama hivi alafu anashindwa kuniambia hata mimi. Kwa sababu mimi uwezo wa kusupport ulikuwepo, lakini pia kuhudhuria ningehudhuria. Lakini yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo limeshafanyika na ni jambo la kheri. Kwa hiyo nikupe pole, lakini pia hongera. Lakini kitu kingine ni hili swala la pili. Unajua bosi sidhani kama anaweza akaelewa katika hiki ambacho kilichofanyika. Kwa sababu yeye kama yeye amesema yani hataki hata kukuona. Alafu kinacholeta shida zaidi, unajua Juma nafikiri yeye ndio kiongozi pale, unafahamu. Na yeye ndio amekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa akikandia na kukandia na kukandia. Yeye inaonyesha labda pengine wewe ushapatamisha sehemu nyingine, umeamua kudharau kazi na nini. Na mimi nikakosa kuongea kwa sababu mwenye simu patikani. Sasa kumbe simu ilipotea katika mazingira ambayo unaniambia. Kwa hiyo mimi nikupe pole, lakini pia hongera.
Ndugu yangu Mpayo, mimi kama nilivyokuambia, Mwalimu Zarau sifa zake nadhani unamfahamu vizuri sana. Unajua alinikamata tu ni kama kuku tap, afu akaanza kunijezia watu. Unajua zile. Mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya vyovyote, nikatumia hata mabavu afu nikakimbia, lakini nikaona inaweza ikawa noma kwa sababu kulikuwa na watu wengi. Unajua, nikaona poa, ngoja nikubali tulipite hilo. Nikashikishwa mikono na nani yule kaka yake sijui, ndio ikawa hivyo. Lakini mimi sio kwamba labda eti nimeleta dharau. Sema bosi sio mwenyewe ndo anashindwa kuelewa hilo. Lakini pia ninakwambia Mpayo, sasa hivi mimi nipo kwenye tatu ndugu yangu. Sina hata shilingi 100 mfukoni. Kwa hiyo kama vipi niache mimi tu niende nikaongee naye mwenyewe bosi, afu nijue atanisaidia vipi.
Mimi nakushauri kuliko kupata aibu ambayo utakwenda kuipata, ni bora ukavumilia. Mpe muda. Unajua sisi pale ni vibarua. Umeshaelewa vizuri. Yaani wewe uwepo wako ndio kazi yako. Sasa ilivyoonyesha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu haupo, taarifa hakuna. Mimi ndugu yako karibu sina taarifa na wewe, simu umezima.
Kumbe katika purukushani nasema simu yako ilidondoka na imefanya hivi. Mwisho wa siku bosi hawezi kuelewa. Mimi ninachokifahamu labda wewe uelewi. Unajua siku zote unapokuwa umejiingiza kwenye masuala ya ndoa, mitihani kama hiyo kutokea huwa ni kitu cha kawaida. Jambo la msingi wewe kuwa na subira. Kila kitu kitakaa sawa. Yaani hii changamoto ambayo inatokea ni sehemu ya mpito tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa basi ndugu yangu, mimi naomba ulipigania hilo mwanangu.
Haina shida, haina shida ndugu yangu. Nikasema ile swala lisiishie tu juu kwa juu. Mimi nikuite, haijalishi kama upo kwenye 3, kwenye 4, kwenye 5, mimi kwako nimeshindwa kuja. Lakini tumeshakaa tumeliongea na mimi nitalifanyia kazi kwa kazi.
Haina neno ndugu yangu.
Poa basi, haina shida ndugu yangu. Ngoja mimi nikutoe alafu nikirudi mwisho.
Odi. Odi.
Karibu. Hey.
Na saizi.
Nzuri. Habari?
Safi.
Karibu ndani.
Asante, hapa natosha.
Wala usiishie nje, karibu ndani.
Panatosha tu hapa hapa dadangu, hata sijali.
Haya.
Maana jana ilikuwa usiku eka eka uchovu. Nikasema nitakuona asubuhi. Nilikuwa nataka nijue bombani wapi.
Bomba. Bomba tunafika hapo maji kwa mashua.
Ah, kwa afadhali maana nilikuwa mvivu mimi hapo tu ni sawa. Kuhusu umeme, mambo ya zamu.
Sawa. Swala la umeme tunalipa 10,000 tu kwa mwezi.
10,000. Kwa nikitoa 10,000 yangu mwezi mzima hiyo hiyo.
Mwezi mzima.
Sio tena yani hela nyingine. Hapo sawa.
Na swala la zamu tunafanya sisi siku tatu tatu.
Siku tatu tu. Sawa dada yangu, tanielewe hilo tu.
Ehe, vipi shemeji yupo?
Shemeji kaenda kwenye mihangaiko yake hapa na pale.
Ametoka eh?
Katoka mara moja.
Sawa.
Sijajua wewe.
Mimi msela.
Stella.
Mimi msela, sina mume.
Unawezaje kulipa hapa?
Hamna, najihangaisha tu na mishemishe zangu mjini hapa.
Hadi la single mama mwenyewe. Haya dadangu, nilikuwa nataka tu nijue hilo kwani kaendelee kufanya usafi.
Karibu tupike chai.
Haya sawa.
Mbona umepoa poa shoga yangu na nini?
Poza hapo shughuli yangu na kumsikiza yetu hapa damu kubwa.
Sasa sikiliza. Baki kila siku unaniulizaga kuhusu swala la maisha anaoishi mimi.
Ndio.
Mzee maisha anaoishi ndio wao unavyoniona. Napendeza.
Na hatari.
Nang'aa. Kwanza mbaya zaidi au uzuri zaidi mzee naishi najihusisha na mambo ya mikopo.
Shoga yangu huyu ndio nipo katika mambo ya mikopo. Wewe akili mambo ya mikopo muogopi wewe.
Sasa nitaogopa nini mwanamke? Mwanamke lazima ujiingize katika mambo ya mikopo.
Hapo nataka kuniambia una hata sponsor. Mkopo tu wa kung'aa hivyo jamani.
Sponsor maisha ya nini? Sponsor mikopo. Kwa mikopo mzee una miaka kibao. Ndio unaona hapa nilipo napendeza kwa sababu ya mikopo.
Usije kwambia ndugu yangu. Yaani hayo mambo nilipokuwa nayataka nayapenda balaa. Hivi shoga yangu si utajiri wa ushanijia. Na mimi naanza kupendeza hivi mambo yangu naweza kupima mashauzi hivi shoga yangu nitakuwa nabadilishaje mapochi?
Pochi, sio pochi.
Sasa
Watu sasa hivi wanamiliki flat nini nini ndani.
ndio tutajua huko huko shoga yangu utakuchukua bibi hela yangu sasa shoga yangu sio nitakuja hapa nitakuhesabia. Shoga na utaka huko.
Nashangaa. Sasa sikiliza. Yaani wewe kwa vile mimi umenikuta mimi mwenyeji wako, hayo mambo ndo nayaweza. Yaani wewe utapata hela juu ya hela kupitia kwangu mimi hapa.
Shoga yangu mimi haraka tu nifanyie mpango shoga yangu, maana hapo umenihamasisha balaa.
Yaani
Yaani natamani hiyo mihela kama nikamate sasa hivi dakika hii.
si ulichelewa wapi?
Kwa lini hiyo process tunaanza? Maana nina moto.
Wewe mimi hata leo nampigia yule mwenyekiti na mwambia bwana kuna mtu anataka kuja kujiingiza huko.
Basi mpigie mimi kama mambo ya mapicha hapa nikapige.
Baadaye nitampigia.
Ah, poa shoga yangu.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari sasa nikwambie mara ngapi shoga yangu?
Poa.
Napokuambia mambo nayataka nayapenda nafikiri mchezo.
Nampigia baadaye nifuate twende.
Halo wewe una 10,000 yako hapa. Ya maji yake sana.
Mimi nafikiri niwaache, ila kama nilivyowaambia hapo awali kwamba hii ni taasisi kubwa sana, na taasisi hii ipo kwa ajili ya kuweza kusaidia Wale watu ambao wana hali ya chini sana. Ila niombe kitu kimoja, ili tuweze kufanya kazi vizuri, ili tuweze kufanya kazi pia kwa wakati, basi lazima mirejesho yenu iwe mizuri. Yaani kadri siku unaporejesha pesa kwa wakati, basi hata sisi pia mnatupa hamasa kuweza kufanya kitu kikubwa kwenu, kwa sababu kama mteja atachukua kiasi cha milioni 1 halafu mrejesho ukawa mzuri, basi anaweza akapokea hata milioni 5 au milioni 10. Cha msingi na cha sekondari, jaribuni kuzingatia mrejesho wiki baada ya wiki. Mimi nafikiri tutakuwa tumeelewa sana.
Labda nikwambie kitu si ndugu yangu. Yaani paka ukiniona nimetoa mguu wangu na dada yangu hapa tumekuja hadi huko, ujue sina shaka kabisa na hela yenu. Yaani isitoshe hela nataka nifanyie biashara kabisa, ili mradi baadaye tuje kuozeshana.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo. Ila hii taasisi ni kali sana. Yaani kama mtakwenda kinyume au kama utakwenda tofauti, basi mnaweza mkatuona watu wabaya sana, kwa sababu serikali inaunga mkono sana nyinyi. Hii serikali iweze kufanya vizuri, basi lazima mrejesho uweze kuwa mzuri.
Sasa.
Si unielewa?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Narudia tena, yaani kama mambo watakwenda tofauti, basi mtatuona wabaya sana. Asubuhi njema.
Haya kaka.
Karibu.
Asante. Siku nyingine ukija uvue viatu tu. Try.
Sonia, mzigo umeuona. Hela hiyo.
Dakei. Nadhani matatizo yangu yote shoga yangu unayajua. Hela leo hii nicheze mdako shoga yangu. Siwezi kufanya biashara kama hii. Wewe mwenyewe utaona na utanikubali. Unaniambia mdogo wangu kutoka ongeze milioni pale. Ondoa shaka.
Sasa nakushauri, hela ya mkopo waga ichezewi. Sio kila anayekuja anakuletea sare unakata tu kupitia hiyo hela ya mikopo. Fanyia jambo la kueleweka. Usije ukaniponza.
Usijali dada yangu, usijali shoga yangu. Hizo sali nitazipumzisha kwanza kidogo.
Aya, mimi naondoka.
Haya shoga yangu.
Kila kitu ambacho unachokifanya mimi nakitambua vizuri. Kipi ambacho unachokitafuta katika ndoa yangu mimi? Unawezaje kumchukua mke wangu na kumpeleka kwenye vikoba? Lengo lako ni nini? Unataka univue nguo, si ndio? Au unataka uichafue hii ndoa yangu ambayo imeanza hivi karibuni? Sasa hicho ambacho mlichokopa tayari anachodaiwa mke wangu, mimi nitajitahidi nitalipa. Lakini nikisikia tena kama unampeleka tena katika hivi vikoba, huu jirani utakuja kufa, alafu utakuwa uadui mkubwa. Itakuwa ni vita. Na kwa nini ufanye hivyo? Ina maana siku akishindwa kulipa hayo marejesho, una uwezo wa kumpeleka kwa bwana akafanya naye ambacho atakachokifanya, alafu ili akalipe marejesho.
Naomba unisikilize kakaangu. Mimi sikumfuata mkeo, yeye ndo alikuja kwangu kuniomba nimuunganishe kwenye mikopo. Lakini sikumfuata. Yeye ndo alikuja kuniomba mimi nikamuunganisha na yeye anachukua mikopo.
Lengo lako ni nini katika ndoa yangu? Nia yako ni nini katika ndoa yangu mimi na mke wangu? Watu wanione chizi, familia nione mimi sina akili. Dada, achana na mke wangu tafadhali. Huu jirani unaweza ukafa muda wowote alafu ukageuka kuwa vita. Tafadhali.
Nimekuelewa, ila na wewe sasa kaa na yeye mwanamke wako chini, mwambie asinizoee. Maana yeye ndo alikuja kutaka mimi nimuunganishe kwenye mikoba.
Hilo limekuisha. Ila nikikuona naye tena tutakuja kuonana. Jamani, karibuni sana. Hapa ndo Uswahilini kwetu, na tungeweza kuzungumzia ndani kikao chetu, lakini si unajua maisha yetu Uswahilini tunaungaunga. Kwa hiyo hata hapa tunaweza tukazungumza tu.
Sijali, kuwa na amani.
Sonia? Sonia mke wangu. Kuja. Waletee maji.
Kwa majina mimi naitwa Ali Kitengo.
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu anaitwa Iris William. Sisi tunatokea kwenye taasisi za mikopo. Tunahusiana zaidi na kuwakopesha wajasiriamali ili watu waweze kujitatua kiuchumi. Na tumekuja hapa kwa swala moja tu. Huyu bibi alishawahi kuja ofisini kwetu na kuna kiasi cha pesa ambayo alikopa, na mpaka sasa muda umeshaenda, maanake muda wa marejesho na zaidi umeshapita. Kwa hiyo tumekuja kuchukua seti za ndani ikiwa ni kama fidia. Japo alikuja na mzamana wake, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumfuatilia mtu aliyemdhamini kwa sababu sehemu inajulikana. Maana ndugu yangu Alice alikuja hapa akajiridhisha na kila kitu. Kwa hiyo tumekuja kuchukua vitu vya ndani ikiwa ni mbadala wa mkataba. Kwa hiyo muda umeisha na sasa hivi inabidi tufanye hilo swala. Au unasemaje?
Uko sawa tu ndugu yangu. Sisi tutafuata sheria na kanuni zake. Alafu sheria ndio inatuongoza. Kwa hiyo nasema tu kwamba hatuna muda wa kupoteza mpaka dakika hii, kwa sababu mteja amekaa muda mrefu sana pasipo taarifa zozote. Kwa hiyo acha tufuate sheria.
Sawa, mimi nimeelewa ndugu zangu, lakini mimi nina imani kwamba nyinyi ni wanaume wenzangu na nyinyi ni watu wazima. Hamwezi mkazungumza uongo. Inavyoonyesha kabisa kwamba ni kweli. Lakini mimi sifahamu chochote kwa sababu hakuniambia chochote kuhusiana na hayo mambo ya mikopo. Niwe muwazi. Lakini kitu ambacho nakiomba kutoka kwenu, naombeni mnipe wiki moja na nusu. Mimi nitalipa kila kitu ambacho kinachohitajika. Naombeni mnisaidie. Lakini
Muda umeisha. Muda ni mchache. Kwa muda ambao alichukua pesa na muda aliohitajika kurudisha ulikuwa ni muda mwingi sana, lakini ameshindwa kufanya hivyo au mmeshindwa kufanya hivyo. Leo hii tunakuja unatuambia kwamba sikuwa najua, wakati mnaishi pamoja. Mnakaa mnapakua, unasema kwamba mimi sikuwa najua, naomba tuongezee wiki mbili. Hilo swala haliwezekani. Lipo nje ya sheria kwa sababu sisi wenyewe pia tunafanya kazi. Tutakuwa sasa ni utovu kabisa huo.
Nafikiri bibie, wakati unakuja ofisini unakumbuka nilikwambia kabisa kwamba utatuona watu wabaya. Tulivyotegemea imekuwa sivyo. Kwa hiyo acha tufuate sheria bro.
Ni hivyo, hatuna jinsi. Yaani hatuna jinsi. Swala hili la wiki mbili, wiki moja.
kilichopo ni kwamba mimi sikuwa najua kitu chochote na ndio maana nimeomba. Hebu mniangalie na mimi basi. Mimi mwanaume mwenzenu, nisije nikadhalilika. Na niko tayari kulipa hiyo pesa. Yaani niko tayari mimi, yaani kwa muda wiki moja na nusu niko tayari hata nikafanya kitu gani chochote ni mradi nije kulipa.
Labda nikupe utaratibu na jinsi mkataba ulivyo, nikueleweshe. Kuna kipengele ambacho kinasema mtu atakaposhindwa kurudisha fedha kwa wakati wowote ule, basi kuna vitu hivi viwili ambavyo vitafuatwa kwa wakati huo. Cha kwanza ni kuchukuliwa seti zake za ndani zote, ina maana ikiwa ni kama mbadala wa ile pesa iliyobaki. Lakini pia cha pili, kama huyu mtu atahitaji muda wa nyongeza kwa ajili ya fedha yake, ina maana kunakuwa na mkataba mwingine wa ongezeko la fedha. Je, uko tayari kwa hilo?
Mimi niko tayari.
Sawa, nafikiri kwamba tupatie wiki moja lakini kwa mkataba zaidi.
Uje ofisini na passport mbili. Usisahau barua kutoka kwa mzazi. Ukija hivyo tutaweka mkataba, tutakupa hiyo wiki moja unayoitaka, ongezeko la pesa pia na kila kitu tutakipanga. Kutoka hapo, yani kutoka hapo tena hakutakuwa na kuomba, hakutakuwa na radhi katika hilo. Maana haya pia tunafanya ni makosa, kwa sababu tukirudi tutaulizwa vipi wale hivi na hivi, tutajua tutafanya vipi, tutadanganya vipi ili nyinyi muwe salama. Lakini hii wiki moja tunawapa iwe ya kurudisha fedha, isiwe ya kupanga mipango na kuondoka. Kuweni makini.
Sawa, nimekuelewa.
Tusije tukalaumiana.
Sonia, kwa nini uliamua kufanya kitu kama hicho? Kwa nini umeamua kunidhalilisha? Kwa nini umefanya vitu vya kitoto kiasi hicho?
Mimi nafikiri
Wewe unashindwa kuniheshimu mimi, si ndio? Mimi kama mwanaume wako unashindwa kuniheshimu. Nani ambaye unamheshimu wewe? Unafanya vitu kisiri, maana yake ni nini? Lengo kunivua nguo, si ndio? Sonia, wewe ni mtu gani?
brother, bro.
Huyu mshenzi amenivua nguo, mtu gani huyu mimi?
Mtazungumza mkiwa wenyewe. Sawa? Haya ni mambo yenu ya ndani, mtazungumza wenyewe.
Wewe
Tuondoke. Wiki moja.
nimeelewa, mimi nitafanya hivyo.
Uje ofisini.
Wiki moja.
Usisahau kuja ofisini.
Sawa.
Wewe bibi, umlete ofisini pale Genda Genda. Na msipofanya hivyo, sisi hapa tunakuja na mapolisi.
Sawa, nimeelewa.
Uwe na siku njema.
Sonia, hata katika mahusiano pia unaweza ukanichiti. Inamaanisha kwamba wewe sio mwanamke, wewe ni adui.
Na kwa nini ufanye vitu bila kuniambia? Ina maana yanapotokea matatizo kama haya mimi naweza nikawa msaada kwako. Je, unaponificha? Unaponificha Sonia?
Naomba nisamehe. Kumbuka bahati yangu iko kula. Na hiyo ndo nilifanya kula.
Hata kama ilikuwa ni pesa ya kula, sijui ilikuwa ni pesa nini, lakini ungeniambia. Kwa nini umenificha? Ina maana unaweza ukafanya vitu vingine kisiri. Wewe mwanamke ni mwanamke gani? Naomba uniache.
Jamani, sasa nakuachaje jamani eh?
Naomba uniache. Niache mimi niende.
Sasa unashindwa kukaa ndani tu tukaongea mpaka tukamaliza mpaka unakuwa katika hali kama hiyo lakini.
Umefanya vitu vya kunifedhesha. Umenidhalaulisha. Sasa kama hili ambalo umeweza kulifanya ni siri, ina maana kuna vitu haramu ambavyo unaweza ukavifanya wewe.
Naomba nisikilize basi. Kwani tusikae ndani tukaongea mpaka tunatoka nje tutakuwa faida ya watu lakini.
Kama hili umeliona kwamba ni yani umeona ni jambo sahihi ambalo linaweza likafanya faida katika maisha yetu, umenificha mimi.
Lakini mume wangu nisikize nikwambie, mimi ile hela nimeichukua sio kama labda nimefanya vitu vya ujinga. Kumbuka kwamba hiyo hiyo hela ndio tulikuwa tunakula kidogo kidogo mpaka imeisha.
Sasa Sonia, hawa watu wamekuja hapa. Wamesema hawahitaji mambo ya msamaha, hawahitaji nini? Wanahitaji pesa yao tu. Hiyo pesa mimi naitoa wapi? Na unajua sasa hivi sina kibarua, sina kazi. Umeamua kunificha, uone kwamba umenifedhesha.
Lakini sasa bado. Siku bado.
Mimi siwezi nikavumilia upuuzi kama huu ambao unaofanya.
Naomba unisamehe basi, mbona unakuwa kama hivi? Basi tuingie ndani tuongee hata kidogo.
Mimi sitaki kuongea na unanifanya mpaka najuta nikuwa na wewe.
Mkango.
Nilifanya vile kwa sababu bibi, mume wangu alishachoka na maneno yetu madogo madogo ya hapa nyumbani. Ndio maana akaamua kutoka ili tujisogeze bibi. Naomba nisaidie bibi yangu. Na pia bibi, kwa nilipohamia nimejiingiza kwenye masuala ya mkopo, na hapa ninapokuambia nadaiwa hela bibi, na wamesema nisipotoa hizo hela wanakuja kuchukua vitu vya ndani. Bibi yangu, naomba niokoe katika janga hilo, mjukuu wako. Naomba nisaidie bibi yangu.
Sonia, unajua mimi nani kwako? Kwa nini unataka kunielewa? Nilikwambia yule sio mwanaume. Wewe lakini ukitaka kunisikia. Mwanaume wewe ndio uende katafute hela. Uje umlishe, uje umvalishe, umnunulie nguo. Wewe mwanamume. Wewe ndio mwanaume, yeye mwanamke.
Nisamehe.
Sasa nakwambia hivi, kama utaki na kuomba tafadhali Sania, baki hapa nyumbani. Sitaki kurudi kwa mume wako.
Bibi,
Bwana gani rofa huyo Sania unamng'ang'ania?
sasa
Anakusaidia nini?
siwezi bibi, siwezi kuishi hapo kwa sababu bibi, nimeshaingia kabisa kwenye ndoa bibi, nawezaje kumwacha mume wangu kwa peke yake? Kama una chochote kitu tu bibi, nisaidie.
Sonia, wewe ulikuwa kwenye mikopo? Ulikuwa umeshawahi kwenda kukopa? Leo wewe unaenda kuingia kwenye mikopo kwa sababu ya kumlisha mwanaume. Mwanaume gani unamng'ang'ania Sonia? Mwanaume rofa. Kwa nini unielewe mimi bibi yako? Sasa nakwambia hivi, kama hutaki kubaki hapa nyumbani, rudi kwa mume wako mkafungwe. Rudi kwa mume wako kama huwezi kunisikiliza mimi nikiwa ni bibi yako ambaye nimekulea una miezi 3. Rudi kwa mume wako. Sina mengi ya kukwambia. Sina msaada aina yoyote.
Bibi, unashindwa kunisaidia eh? Bibi.
Nishakwambia sina msaada. Nenda kwa mume wako. Huyo si ndio bibi yako? Huyo si ndio namheshimu? Nenda.
Pale. Yaani mambo yashakuwa magumu upande wangu kiukweli. Muda mwingine nahisi kama nimemkosea Mungu. Najuta kwa nini nimeingia katika hii ndoa.
Mke wangu amejiingiza katika mambo ya ajabu ambayo hakunishirikisha kabisa. Kajiingiza katika mikopo, alafu amelimbikiza marejesho kama matano hivi. Kiasi kwamba amekuja watu wa mikopo wanadai kama shilingi 150,000. Alafu ukiangalia mimi sasa hivi sina kitu chochote. Kwa hiyo wanataka wakombe vitu vyote vya ndani. Na dhamana ni vile vitu vya ndani kumbe aliweka. Amenitia aibu mwanamke.
Kwa hiyo unataka kuniambia shemeji amejiingiza kwenye masuala ya mikopo
Amejiingiza kwenye masuala ya mikopo ndiyo.
na wala hakukushirikisha?
Hata siku moja.
Yaani kiukweli shemeji amekosea sana. Na labda nikwambie kitu. Unajua laiti kama angefahamu, hakuna hata mtu mmoja ambaye alishawahi kuingia kwenye masuala ya mikopo na akafaulu katika kufanya marejesho. Na hata wale watu wa mikopo huwa wanamkopesha mtu wakijua kabisa huyu mtu mwisho wa siku anakwenda kufeli. Alafu mwisho wa siku wanakwenda kumfilisi. Sasa kwa kitu ambacho yeye amekifanya, mwisho wa siku angeenda kutia wewe aibu. Kwa nini asikae akaridhika tu na ugali tembele, ugali kachumbari? Anajikuta mpaka anajiingiza kwenye masuala kama haya. Kweli? Yaani mimi kiukweli ile swali limenisikitisha sana. Yaani mwambie kabisa shemeji hivyo vitu aachane navyo, aridhike na hali ambayo alikuwa nayo. Ila mimi nikushauri tu na nikupe moyo katika hilo. Mimi nitajitahidi katika ile sehemu ya pesa ambayo huwa naipata. Wewe mwenyewe unafikiri unafahamu maslahi tunayopata ni madogo sana. Lakini siko tayari kuona rafiki yangu anadhalilika. Mimi nitajitahidi katika hilo. Mimi nitahakikisha nitakukabidhi hiyo pesa ambayo unatakiwa kupewa kuwapa watu wa marejesho. Lakini mwambie bwana shemeji hivi vitu aachane navyo. Sawa.
Amenifedhesha sana kwa kweli, ndio maana tunaambiwa watu tuishi nao kwa akili sana. Ila mimi naomba unisaidie kwa hayo.
Basi sawa, haina shida, na mimi kila kitu kitakaa sawa.
Sonia, nimekuchoka. Nimekuchoka Sonia. Huwezi ukanifanyia mimi vitu vya kunivua nguo kila siku. Mmeanza kunitesa tangu nikiwa nyumbani kwenu. Leo hii nimekuja kujitafutia stili, tukae mimi na wewe, tutengeneze maisha. Unakwenda unachukua watu wa mikopo eti bila kunishirikisha mimi mume wako. Mimi ninavyotambua mwanamke mwenye heshima lazima amshirikishe mwanaume wake kwa kila kitu. Leo unanifanyia vitu vya dharau. Unataka univue nguo mbele za watu? Sonia, sihitaji kukuona ndani kwangu. Shika kila kitu chako, shika vinguo vyako, shika. Shika. Kamata hizi, shika. Sina muda wa kuongea na wewe. Umenielewa? Sina muda wa kuongea na wewe. Sonia, unakuja unaniletea watu mimi wanataka kuchukua vitu huko ndani. Sawa, mimi nimeruhusu waje kuchukua kile unachotaka. Waje kuchukua na wewe tembea na vitu vyako. Umenielewa? Shika vitu vyako, ondoka. Sonia. Nisije nikakupiga ngumi alafu nikaje nikalala pabaya. Umenielewa vizuri? Wewe mpuuzi, umenizalilisha hapo, unanifuata mimi watu wa vikoba. Unaenda kule alafu hujaniambia chochote. Leo hii tena nakuja na kukuta na rafiki yangu. Maana yake ni nini? Si ulikuwa unataka utembee naye, si ndio?
Kaka, mimi nilienda tu kwa ajili ya kumwomba msaada mfalme. Sidharauliki.
Sasa nasemaje? Mimi sina muda wa kupoteza. Sina muda wa kuongea na wewe. Umeniudhi, hilo ndio umeniudhi. Toka. Sonia, ondoka. Shika, ondoka. Toka. Toka. Haya, ondoka.
Kuna nini? Mbona mimi sikuelewi? Unaendelea kulia tu. Kuna tatizo gani?
Mume wangu amenifukuza nyumbani.
Amekufukuza? Sababu ni nini?
Bibi, Nilikuwa nimeenda kwa yule rafiki yangu Mpayu nimweleze shida zangu kuhusu ile deni ambalo nilikwambia. Ndio akanikuta mimi naongea na Mpayu. Hela zake mwenyewe alizozipeleka sijui kahisi nini.
Nilijua kwamba yule sio mwanaume, hafai hata kidogo, hata kwenye jamii hafai. Lakini wewe nilivyokuwa nakwambia ulikuwa unielewi, wala ulikuwa upendi hata kusikia maneno yangu. Umeona sasa yaliyokutokea? Waswahili walisema hivi, asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Umeona sasa yamekutokea? Maana nilipokuwa nakwambia mimi ulikuwa unaniona kama mimi sina akili, unaniona mimi nakuchanganyia yule mwanamume wako, unaona mimi mwanamume yule simpendi. Nilikwambia yule sio mwanaume wa kuweza kukuoa. Na kwanza nilifanya kosa. Nilikurupuka kwenda kufungisha ndoa. Kumbe mimi nilimwangalia machoni tu nikasema huyu hata mwanamume mwenyewe rofa kabisa. Samia, hapo umefika nyumbani kwenu. Utakula, utavaa, utalala. Una tatizo gani? Sonia, hii nyumba si yako. Utalala, utakula. Usiwe na wasiwasi. Achana naye huyo mwanamume rofa huyo. Umenielewa mjukuu wangu? Haya, usipende kulia. Usilie kabisa, nyamaza.
Vipi? Pole jirani yangu.
Kwani unajua kitu ambacho kilichotokea?
Yaani ninavyokuambia sio mimi tu hili jambo nalifahamu. Yaani mtaa mzima wanajua. Ninavyokuambia uko juu huku, yani kote watu wa juu wote walikuwepo hapa. Wewe tu ndio ulikuwa hujui. Pole sana huo mtihani jamani. Wamebeba vyote.
Unaweza ukanieleza ilikuwaje kwaje?
Si yule mdada wa mikopo, mke wako kajiunga na yule. Mimi nishamwambia yule sio mtu mzuri, yule ana mikopo chungu nzima. Nimemkanya sana mkeo hajanisikia. Mwenzake yule ana kitega uchumi kimoja. Aibu hii jamani. Yaani leo imeniuma kakangu, utasema hilo jambo nimefanywa mimi. Yaani mimi niko nafanya hivi kwa aibu. Vitu vinavyobebwa hapa nakwambia. Hey. Oh.
Lakini sasa inawezekanaje mtu unakwenda kuvunja mlango wa mtu akiwa yeye mwenyewe hayupo? Huo sio unyanyasaji huo?
Ndio hivyo, lakini hapo unajua nini kaka? Mimi tu nikushauri. Kwa sababu hapa na mjumbe wetu si alikuwepo. Wanavyotoa hivyo vitu mjumbe alikuwepo. Kwa hiyo cha msingi nenda kwa mjumbe. Ili mjumbe aweze kusaidia kuelekeza hiyo mikopo alipoichukulia. Wakasema kwamba akija muhusika wa hapa uende nani kwenye ofisi zao kwa msaada zaidi. Pole kakaangu. Lo, mwanamke katili huyu.
Kwanza bibi, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Nilichukua maamuzi magumu sana ambayo kumfukuza mke wangu. Lakini sio kwamba nimemfukuza kwa sababu namchukia, hapana. Sonia ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana kiukweli. Lakini hata yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nampenda. Anajua kwamba thamani yangu ni ipi kwake. Lakini hata mimi pia naijua thamani ya Sonia. Kwa Kwa muda mchache tu ambao nimeweza kumfukuza Sonia, mimi usingizi sipati, siwezi kulala wala siwezi kufanya mambo yangu. Nilimlaumu kwa vitu vingi mke wangu, nikamuona kwamba amechanganyikiwa, hana akili. Muda mwingine nikamchukulia ni mtu ambaye ana tamaa, kwa sababu amejiingiza katika vitu vya mikopo bila kunishirikisha. Watu wa mikopo wale wamekuja kuchukua kila kitu ndani, hakuna kitu hata kimoja zaidi ya nguo zangu tu ambazo ndo zimebakia. Mtaani nimekuwa mtu wa aibu, nashindwa hata kutoka. Muda mwingine naona hata nikipita naona kama watu wananizomea, kumbe wananisalimia. Nashindwa sura yangu nifiche wapi? Utu wangu nauona kama uko mtupu wakati nimevaa nguo. Bibi, kwa kweli naomba unisamehe, sina pa kuishi kwa sasa hivi, lakini tukiachana na pa kuishi bado nampenda sana mke wangu. Mimi Sonia siwezi kukaa naye mbali, siwezi. Lakini kumbe ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuendelesha tu maisha yetu. Hilo sikulifikiria kwa wakati huo. Nilibaki kuwa mtu wa kumlaumu Sonia na kumvua akili na kujiona kwamba mimi ndio nimekamilika kwa kila kitu. Alijitahidi akaenda kuomba msaada kwa rafiki yangu, lakini bado nikamwona kwamba si mtu sahihi. Nikamwona ni mpumbavu, ana akili, nikachukua majukumu ya kumfukuza arudi huko. Lakini siku zote mtu unayempenda hata akienda wapi bado utamfikiria tu. Sikuweza kuwa na tamaa kufikiria labda nitafute mwanamke mwingine, nikaona nije kukuomba msamaha bibi yangu, unisaidie ili niweze kurudiana na mke wangu Sonia. Na kama utanisamehe bibi yangu, naahidi kwamba nitatulia na nitatafuta kibarua, nitafanya kila kitu ambacho kinakupendeza wewe na familia kwa ujumla. Sitaweza kumuudhi tena mke wangu. Sonia, nisamehe, nisamehe mke wangu. Shemeji nisamehe, bibi naomba nisamehe.
Mjukuu wangu, nimekusikia sana, lakini nakuomba hata mimi naomba msamaha. Kama kuna ambaye nilikukosea, naomba nisamehe. Lakini mimi kuanzia sasa hivi nimekusamehe mjukuu wangu. Uishi kama ulivyokuwa unaishi zamani. Na kwa bahati nzuri chumba chenu bado kiko wazi, sijapangisha. Sonia, umemsikia mume wako alivyoongea? Sonia, hebu msamehe kama Yesu alivyowasamehe waliomkosea. Wewe ni mtoto wa dini, alafu nimekulea maadili mazuri, na kuomba umsamehe mume wako. Itika kwa nguvu bana. Sawa mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi, huyu ni mume wako, umefunga naye ndoa. Haya mjukuu wangu, umemsamehe shemeji yako yote aliyoyafanya hapa?